Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislam, leo njooni tuishi pamoja na tuelimike na tukumbushane baadhi ya sunna na baadhi ya nyiradi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akizifanya na akizisoma kabla ya kulala. Na tuishi na sunna ya kwanza muhimu katika sunna ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameidumisha na akiifanya, nayo ni kukunuta kitanda kabla ya kulala. Utakunuta kitanda kama ni blanketi, kwanza unakunuta kitanda chako, alafu tena unachukua kama ni kikoi chako au fulana yako au kanga yako, afu unakunuta vile vile chini ya blanketi, chini ya shuka, kunasema bismillah, bismillah, bismillah kwa namna hii. Kisha ndio utapanda kitandani, kisha utanyoosha miguu yako mbele ya mwili wako. Na kabla hatujaingia katika utekelezaji wa sunna zenyewe, njooni tukumbushane mimi na nyie zile sunna ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amezidumisha na kuzifanya kabla yeye kulala usiku. Na sunna ya kwanza kabisa, Muislamu unatakiwa utawadhe udhu wa sala, udhu ule ambao unautawadha unapotaka kusali, vile vile ni udhu mzuri kabisa kufanya wakati wa kabla ya kulala. Jambo la pili, usilale ila na wewe umehakikisha kwamba umesali witri. Alwitri haq, ni wajib, lazima mtu asali witri. Na vile vile usome Ayatul Kursi, a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bishay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Vile vile baada ya kusoma aya hii adhim, usome adhkar an-naum, nyiradi za kabla ya kulala, na tutazielewa baada ya kidogo inshallah taala kwa kirefu. Alafu usiache kusamehe kila aliyekosea. Same kama vile wewe unavyotamani kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi vile vile samehe watu wote kabla ya kulala. Falyafu au walyafu walyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Samehe na achilia mbali, kwani wewe haupendi kusamehewa na Mwenyezi Mungu. Kama unataka usamehewe na Allah, vile vile wewe ujipambe na tabia ya kusamehe. Kwa hiyo unalala ukiwa umesamehe watu. Jambo lingine, jaddid tauba, uwe mtu mwenye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala mbele ya madhambi yako makubwa kwa madogo, unayoyajua na usiyoyajua, yote yanataka tauba kabla kwa usilale hadi umehakikisha umemwomba Mwenyezi Mungu msamaha wa kweli, bali umetubu toba nasuha, ili ulale ukiwa umemwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, la'allaha takunu almaghfira ila yawmiddin, huenda ikawa ni msamaha utakaopata mpaka siku unakutana naye. Jambo lingine ni rekebisha saa yako ikuamshe kwa sababu au kwa ajili ya sala ya alfajiri. Usiwe mwenye kurekebisha saa kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya kazi tu. Naam, ile ni muhimu, lakini vile vile ianze siku yako na kukabiliana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala ili akukinge na mabaya yote yale ambayo huenda yakakupata katika siku yako nzima. Katika sunna vile vile, ndugu yangu Muislamu, ni kuleta takbiri na tasbihi na tahmidi. Yani utafanya takbira mara 34, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kwa kutumia vidole vyako mara 34, na utamsabihi Mwenyezi Mungu mara 33 kwa kusema subhanallah, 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 subhanallah mara 33, na utamleta tahmidi alhamdulillah mara 33, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kwa hiyo mara 34 Allahu akbar, mara 33 subhanallah, mara 33 alhamdulillah. Baada ya hapo utakusanya viganja vyako, mikono miwili mbele ya uso wako na utapuliza kama kwa mfumo huu, alafu utasoma qul huwa Allahu ahad na qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Utasoma sura hizi tatu Hebu tusome pamoja. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, min aljinnati wan nas. Ukishamaliza kusoma sura tatu hizi, basi utajifuta kwa mikono yako kile ambacho utakachokiweza katika mwili wako. Kama ni kichwa, utaanzia kichwani, alafu uso wako hivi, alafu utafuta mikono yako kuanzia mabegani. Kama ni kifua, vile vile utaenda paka miguuni hadi umalize. Na unaweza kufuta hata mgongoni, haikatazwi. Vile vile utarudia jambo hili mara tatu, manake utarudia tena kusoma sura hizi tatu baada ya kupuliza katika mikono yako, na utafuta kwa mara ya pili, utarudia tena kwa mara ya tatu, utapuliza katika viganja vyako viwili vya mkono, alafu utasoma sura tatu hizi, qul huwallahu ahad na qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, na utafuta utakachokiweza katika mwili wako ili upate kinga na baraka ya sura hizi. Baada hapo unaweza kusoma dua ambayo inasema Allahumma qini adhabaka yawma tab'athu ibadak. Alafu unaweza kusema kwa kwanza kulala, bismika Allahumma amutu wa ahya. Baada hapo taban utaanguka kwenda kulala, lakini kuna sunna muhimu hapa lazima tuifahamu nayo. Mtu anatakiwa alalie ubavu wake wa kulia na mkono wake wa kulia. Vipi? Hii tutajua sasa hivi inshallah taala, sababu tukiwa uweke mto wako vizuri, alafu uweke, utalala hivi, manake kwa ubavu wako wa kulia na mkono wako wa kulia ukiwa chini ya shavu lako, na hii ndio sunna ambayo alikuwa akifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha anasema bismika Allahumma amutu wa ahya. Kisha anasoma baadhi ya nyiradi. Hebu tuzisome pamoja ili tupate kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tupate kinga ya usiku wetu mzima na tuwe tunapata thawabu kupitia hizi sunna adhim ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizifanya. Katika dua ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizokuwa akisoma ni dua ifuatayo: Allahumma inni aslamtu wajhi ilaik wa fawwadtu amri ilaik wa alja'tu dhahri ilaik raghbatan wa rahbatan ilaik la malja'a wa la manja minka illa ilaik amantu bikitabika alladhi anzalt wa binabiyika alladhi arsalt. Katika nyiradi zingine ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma pia ni nyiradi zifuatazo. Alikuwa anasema sallallahu alaihi wasallam: bismika rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'uhu fa in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfadhha bima tahfadhu bihi ibadaka as-salihin. Allahumma innaka khalaqta nafsi wa anta tawaffaha laka mamatuha wa mahyaha in ahyaytaha fahfadhha wa in amattaha faghfir laha Allahumma inni as'aluka al-afiyah. Alafu anasoma Allahumma qini adhabaka yawma tab'athu ibadak. Hakikisha ndugu yangu Muislam, dada yangu Muislam, kwamba unadumisha kusoma nyiradi hizi na unafanya hizi sunna ambazo tumekumbushana katika klipu hii, kwani ukiwa ni mwenye kufanya hivyo utakuwa ni mwenye kujikinga nafsi yako na vile vile nyumba yako inaingizwa baraka ya Qur'ani. Vile vile unakuwa mtu mwenye kukaa na kulala usingizi mnono mtamu usiku kucha. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala muwe mnapata usiku mzuri na ndoto nzuri nzuri, na awepo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ndoto zenu. Usiku mwema, na ni vizuri mtu uzime taa kabla ya kulala. Usiku mwema.
Katika sunna vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamka, jambo la kwanza anafuta usingizi katika uso wake kwa kutumia viganja vya mkono wake namna hii, au hata kwa mkono mmoja. Unasema masaha nauma an wajhihi, anafuta usingizi katika uso wake. Hii ni sunna mojawapo. Baada ya kufuta uso wako au kufuta usingizi usoni, utasema alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur. Tena utasema alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa adhina li bidhikrihi. Kwa kumalizia, tumependa tu kukumbusha katika klipu hii ili tuweze kulifanya jumla jamala jambo hili. Ikitokea labda mtu umeshtuka usiku, umeshtukizwa kwamba wewe umeamka kwa sababu au nyingine, basi ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana dua mahsusi inayohusu jambo hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamka usiku au katikati ya usiku, alikuwa anasoma la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hii dua vile vile tumependa kukumbusha. Barakallahu fikum wa juzitum khaira, na mkono kwa mkono hadi peponi.